Hatimaye kwenye episode ya pili tukiendelea kulitafuta ilo sweet kiss lenyewe. Asante kwa kuwa karibu na mimi. Binti akawa anaendelea kulaani laani, anasema nikikutana na huyu jamaa aisee nitamrusha mbali huko. Sasa akiwa anashangaa shangaa, kumbuka yuko ufukweni pale. Kidogo akawa anaona kwa mbali kama kitu ambacho alikuwa anakitafuta, yani kile kiumbe ambacho yeye alikuwa anakitafuta. Wakati huu nilikuwa nimetazama maoni yenu ambayo basi mlikuwa mmenitumia kupitia YouTube channel. Baada ya kuiona episode ya kwanza, niliwauliza jamani, kiumbe cha namna hii huko kwenu mnaita namna gani? Kila mmoja akawa ametoa jibu lake, ila kuna mmoja wao akawa ameniambia wao wanaita nguva. Binti basi ikabidi atoe kamera yake ambayo inaweza kutumika hata kama umezama kwenye maji, yenyewe haiingii maji yoyote. Wazungu wanaita water resistant. Basi hii haiingii maji. Akawa amezama chini kule baharini na akawa anatumia ile mbinu ya kwanza ile kwa kujifanya kwamba hawezi kuogelea, kwamba basi akizama kwenye maji kile kiumbe kitakuja tena kumuokoa kama ilivyokuwa mwanzo. Basi akawa anajifanya sasa anagalagala kule chini kwenye maji bana, kama masiara kile kiumbe bana kikatokea kwa chini kule na basi kikawa kimekuja kwa ajili ya kumuokoa. Sasa tazama binti, tatizo ni kwamba mara kwa mara anapofanya kaka technique huwaga anajikuta sasa amepoteza mpaka na fahamu. Kwa binti akawa amepoteza fahamu, lakini kile kiumbe kilimuokoa bana, kama ilikuwa masiara vile, lakini kilijitokeza kuja kumuokoa. Kumbuka ilikuwa ni jioni ile. Kwa hiyo basi mwenetu huyu Jiangsu akiwa anafanya fanya patrol akawa amemuona binti Shen Mushin akiwa amepoteza fahamu. Sasa ndio akajitahidi, anamuita namna hii binti bwana, akatoka katika hali ambayo alikuwepo mwanzoni. Sasa jamaa akawa haelewi, anamwambia Jiangsu ni wewe?
我在这儿。
Ambia vipi, umetokea wapi huku saizi? Jamaa anamwambia bwana, nilikuwa napita pita hapa fanya fanya patrol na nini. Binti anamwambia nimemwona yule kiumbe, ukiwa unamaanisha kwamba yule
什么家人？
大哥，
nguva, maana yake watu wameniambia anaitwa nguva. Akamwambia bwana alikuwa anazama, lakini yule nguva akawa amekuja
救了！
没有，而已。
kuniokoa. Jamaa akamwambia hapana, haiwezekani, mimi nimekuona hapo ulikuwa peke yako bwana.
不可能讲，
Akamwambia hapana, haiwezekani Jiangsu, huyo ndo ameniokoa mimi.
来帮我。
Sasa sikilia, ngoja nikwambie bana, nisaidie kumtafuta. Basi wakati huo mwamba akawa anatazama tazama namna hii, lakini alipotafuta tafuta alichokiona palikuwa na kama kaputo fulani.
你说这家人
Akamwambia basi hichi ndo unachosema uliona ni mkia wa nguva. Basi binti akawa anashangaa.
刚才
Anamwambia lakini mimi nimemwona nguva kabisa, tena ameogelea akaja akanifuata. Basi jamaa anamwambia sikiza nikwambie.
是想
Binti anamwambia sikia, mimi nimerekodi mpaka kwenye kamera yangu. Sasa akiwa anajitahidi kuiwasha ile kamera ikawa tayari imekwishaisha betri. Akamwambia lakini uone saizi ni usiku.
继续污染，
Wewe umeona mabaluni huko unasema umeona nguva bwana. Akamwambia hapana, mimi nilishindwa kuogelea tena, nakwambia wewe ndio uniamini sasa.
我相信你
Akamwambia basi haina shida, mimi nakuamini. Kijana baada ya kuona binti amesisitiza sana, ikabidi basi avue shati lake kwa ajili ya kumsaidia.
照亮。
Anamwambia vaa hii itakusaidia, sije ukashika homa. Basi jioni ile kama ambavyo unaweza kuona binti, usiku ule binti akawa amerudi mpaka nyumbani kwao akiwa peke yake. Sasa ananyapia nyapia, baba yake amelala na koroma kwelikweli. Sasa binti naye akawa ananyapia nyapia, kunyatanyata, ili kusudi baba asije akamsikia, maana yake ni msala. Kidogo akaguswa. Haya, umetoka wapi usiku wote huu? Baba yake anajifanya sasa jitu, lakini ni mtu hautani na nini. Akamwambia haya, niambie umetoka wapi saizi? Kimtazama namna hii binti kaloana loana namna hiyo. Haya, mbona umeloana namna hii?
因为我刚
Baba, nilikuwa nimedondoka kwenye dimbwi kule la
下村的泳池
吃那干嘛？
kuogelea.
就白船，
Unasemaje? Yaani kwamba ulikuwa unaogelea usiku huu? Nilikuwa naogelea, ndio nilikuwa nataka kuogelea baba.
算了，不说，
Sasa baba, haya ngoja nikalale basi, usiku mwema.
我去
Basi akawa anamwaga babake, usiku mwema.
你把事情说。
Wewe subiri, subiri hapo. Sasa unaweza kuona baba akaanza kusema huyu kuna kitu ananificha, huyu kuna kitu ananificha. Binti kaja kuchungulia baada ya kuona baba hajaja, amfuati nyuma nyuma, akaamua kwenda kulala.
床了吗？
Haya Mushin, ni asubuhi, amka.
爸爸，哦，
Mimi naingia. Baba alipogonga, kwa sababu binti mama yake hayupo, basi baba akawa ameingia ndani moja kwa moja. Akamwambia, we binti wewe, yaani umelala mwenyewe tena kwenye dawati eh? Kwa nini hukulala basi kitandani?
我还真
Umelala mezani hapo. Uone ni mbaya sana kulala mezani. Unatakiwa usikunje tumbo wakati wa kulala. Unatakiwa kunyoka.
待会儿要一起制造。
Baba bwana, mimi nilikuwa nimechoka. Mwambia haya sasa basi, kama vipi tuongozane kule hotelini kwangu kule ninapofanya kazi, tutapata breakfast pamoja. Akamwambia lakini baba, kama utawahi kuondoka, naomba umpatie hii Jiangsu. Akamwambia awe jiandae bwana, mimi nitakusubiria hapo, tutaondoka pamoja.
等你。
Basi wakawa wamekubaliana namna hiyo.
啊，还有啊，
Lakini baba akamwambia hata hivyo, Nafikiri labda pengine wewe unaelewana na Jiangsu au inakuwaje?
和江泽谈，
不 用害羞。
Niambie basi. Labda pengine kama mlikuwa mnafanya mambo yenu, niambie usinifiche. Baba bwana, mimi jana nilidondoka tu kwa bahati mbaya kwenye swimming pool.
你不要冷
Mbona uniamini jamani? Basi nakuamini mwanangu, nakuamini.
江泽，
Lakini Jiangsu naye kijana mzuri tunamuelewa. Handsome boy.
去，我要
Baba hebu ondoka bwana. Mbona unielewi baba?
你别再
Hebu ondoka bwana, mimi niko na haraka na mambo yangu. Basi mzee anajifanya kagongwa pua. Unasukuma mlango mpaka unaniumiza. Karibu sana, picha inaitwa Sweet Kiss. Kuna bonge moja la kiss utalishuhudia. Hatari. Basi huyu binti atakuja kulipata kiss hilo kwa nani? Nani ambaye ata fall in love na yeye? Hebu anza kutabiri.
样样，
Basi mapema Captain Leo Jiangsu akawa anaandikisha vijana ambao wako tayari kuwa patrol katika maeneo ya beach beach kule. Wale ma beach boy. Sasa wenzetu waga wanaajiri kabisa. Sio kama sisi wauni wauni, mtu anajua kuogelea anajichanganya tu. Huku kuna watu wanaandikishwa wanafahamika kwamba kazi yao hao ni kufanya patrol.
体力应该
Mtu akipata shida yoyote ufukweni, basi kazi ni moja tu.
会马上。
Mapatrol hao basi kazi yao ni kuhakikisha watu wanapata kuwa salama. Basi ikawa ni mambo ya kuandikishwa. Anayefuata. Mjomba kachoka kweli kweli. Kama ambavyo nashuhudia ameshafanya usafi ndani kote. Binti kaja huko, maji yalikuwa yamemwagika ya sabuni pale, akajipata ameteleza. Sasa ilikuwa kama bahati mbaya. Handsome boy yule ambaye basi walikutana mara ya kwanza kwenye kituo cha treni ndo aliyekuja kumsaidia. Ilikuwa ni manusura tu binti kudondoka. Basi alikula mweleka sio wa kawaida, lakini kijana akawa amemdaka haraka sana.
怎么是你？
Wewe unatokea wapi tena saizi?
早摔倒了。
Unajua kama ulikuwa unatakiwa ulikuwa bado kidogo ungedondoka. Sasa binti mkorofi kweli kweli, hata kusema asante. Mekshin, uko poa kweli? Ambia mimi niko poa. Sasa nimemwona huyu mpuzi ndo aliniwekea mguu mpaka nikadondoka. Hebu tulia kidogo wewe. Sasa binti kaondoka namna hii, kumbe nyuma bwana suruali imepasuka. Bwana. Hebu nikumbushe wakati wako na wewe kama iliwahi kutokea, basi unatembea na kumbe hujui labda pengine zipu iko wazi ama hata nguo imechanika na haulikuwa haufahamu au imepanda namna fulani. Sasa jamaa anamzuia.
大贺啊！
Binti anamwambia wewe mbona unanikasirikia mimi, unanichukia nini wewe? Utaki niende kwenye mambo yangu au?
就立刻从我眼前！
Au nadhani mimi ni mjinga labda pengine sijui kwamba unanifatafata.
你干嘛？
Sasa akiwa anauliza, oh, unafanya kitu gani? Basi binti akuwa anajua kwamba kumbe nguo yake ilikuwa imetatuka. Mwambia wewe sikiliza nikwambie, huko utakapoenda hakikisha unakwenda namna hiyo, nguo imepasuka. Sasa binti naye anapimaje hivyo na kidole? Huyu binti bana. Sasa kidogo kaeka namna hii, anashangaa mkono unapita.
不要穿。
Ndo akashitukia. Akamwambia sikiliza nikwambie, hakikisha huko unakwenda sasa utakwenda salama kwa sababu watu wangekushangaa. Bana, aibu yake. Basi tazama hapa, watu walikuwa wanaendelea kuandikisha majina yao. Kijana alikuja wa mwisho mwisho.
OK。
Akamwambia haya sawa, unaweza kuendelea, nenda kwenye kupractice. Nenda kaanze kufanya fanya mazoezi. Basi kijana alikwenda kufanya kama alivyokuwa ameagizwa na captain wao alivyokuwa ameagiza. Basi binti alipokuwa pale pembeni, binti huyu Shen Mushin alipomuona akasema aha, kwa hiyo huyu kaja kuosha osha, kaja kujionesha kwamba anajua sana. Tazame kijana alikuwa yuko fiti kweli kweli, ameamua kwenda kufanya kilichomleta.
你身体
好多了，昨天晚
Unajisikiaje? Niko poa kabisa. Asante sana kwa jana usiku. Hauna shaka. Sasa binti kajifunika lile shati. Anamwambia Jiangsu, unaweza kuniachia achia ile shati lako siku mbili tatu
上在
借几天。
hapa? Kijana anamwambia hapana shaka, wewe litumie tu. Captain, kuna kitu kimetokea kule.
我刚听
Kuna sauti ya ajabu sana nimeisikia kule ndani ya hotelini.
有怪声。
Kijana kaja kuripoti kwa captain. Basi captain aliposikia namna hiyo, ilibidi kuongozana na binti wanaelekea ndani huko sasa kwenye hiyo lounge kuangalia ni nini ambacho basi kitakuwa kimetokea. Sasa wanaona nyayo nyayo mezani, alafu upande wa pili kama vile vitu vimeangushwa angushwa. Binti naye kusikia kelele akaogopa. Lakini mbona mezani, I mean kwenye kioo kuna uchafu uchafu na matope matope. Mbona hizi ni alama za ajabu sana. Inawezekana kuna panya hapa. Panya? Haya, wale waoga wa panya tujuane hapo kwenye comment. Hebu niambie. Ikiwezekana pia umtaje mtu wako ambaye unajua anaogopaga hata nyuki, mende, wadudu wadogo wadogo pia yeye anaogopa. Sasa tazama hapa, binti likamwangukia lile boya lile la kuelea kwenye maji. Yaani alipiga ukunga. Alipiga kelele kinoma yani. Sasa kwenda kuchunguza chunguza hivi, captain yule sio muoga. Anakuja kukuta kumbe ni mbwa basi alikuwa anahangaika hangaika kwa kutokana na kwamba kuna waya wazi kwa zimemzonga zonga.
你可把我们
Aka kajamaa nako bwana kametushtua kweli kweli.
Hi papi. Basi binti anakasalimia kapapi. Sasa wakati binti anashangaa shangaa design hii, kuna kitu akawa ameona. Aliona kitu fulani ambacho sijui na nyinyi huko kwenu mnahitaje. Lakini sasa uaga kama unachukua samaki mbichi kabla ya kumparua au kumparura, basi utapata kitu cha sampuli hii kwenye ngozi yake.
是什么？
Hebu niambie nyie mnaita namna gani huko kwenu, kikwenu, kilugha cha nyumbani, ama dubwasha ambaye anaganda kwenye ngozi ya samaki kabla hujamparura, yanaitwaje haya? Hebu niambie mnahitaji nyie kwenu huko. Basi binti akaona moja likubwa kabisa. Sasa anamwambia inawezekana kabisa ni yule samaki mtu.
考核的事，是小狗。
Ah bwana, wewe ushaanza stori zako wewe. Basi hakikisha unamtunza huyo papi. Basi ikawa ndio hivyo, siku ile wamefanya jambo zuri kabisa. Kumbuka captain kazi yake ni kufanya shughuli za uokozi. Kwa hiyo alifanya kile ambacho kilikuwa kinatakiwa. Anamwambia sasa, angalia, unaweza kuniambia labda mwenye hii ni nani? Na ukiniambia nitakupatia chakula Niambie basi.
来，我问。
Haya, nusa, nusa. Basi mbwa baada ya kunusa kakaondoka kanakimbia.
啊，小狗，
Kumbe kajibu aka kapapi kajanja kulikweli. Basi binti hajui kinachoendelea, lakini akawa anamfuatisha yule papi kwamba labda pengine ataelewa.
这发现里
Akamwambia hebu niambie, labda pengine utakuwa umeelewa nini ambacho kinaendelea au sasa anaendelea kunusa nusa.
全部
Au labda pengine yule nguva nini? Maana nimeambiwa anaitwa nguva. Au labda pengine amejificha katika timu ya uokozi. Basi kajibu akanafoka kweli kweli.
到你的意思了，
Hebu niambie basi unamaanisha nini?
咱俩就是伙伴，
Si unajua mimi na wewe sasa hivi tushakuwa partners eh?
后我 就叫你吉米。
Mtu na mshirika wake. Aya, niambie basi. Au labda ni nani? Nitakuwa nakuita Jimmy eh? Aya Jimmy, basi ndivyo ambavyo ilikuwa. Aya Mushi. Lakini wewe mbona haujawahi kuwa na kajibwa?
不过我会养，
Ah, lakini mimi najua kufuga baba, najua kufuga.
是我
Sasa tutampatia jina. Jina ataitwa Jimmy eh?
教人，
Na nitajitahidi sana kuhakikisha kwamba Jimmy ananitegemea mimi.
你 帮我
Sawa baba, unaweza kunisaidia lakini pia labda umshawishi Jiangsu nijiunge katika timu ya uokozi. Baba akasema, ah, we hapana. Sasa baba anampenda sana binti yake.
了 吗？
Ah, sahau kabisa kuhusiana na hiyo. Ah, baba mimi nataka kujifunza bwana kuogelea.
我也有
Nakwambia mimi nahitaji kufanya hata kazi ya part time.
生对，
Unajua mambo ya uokozi baba, mimi napenda sana kufanya kazi za uokozi. Najua kama kwangu ni ngumu. Hebu nakwambia usijaribu kunitamkia kitu kama hicho.
是在儿
Yani kazi zangu zote nilizowahi kufanya, hakuna mtoto wangu yoyote alishawahi kufanya kazi kama hiyo. Yani unataka kuingia kazi za uokozi? Hapana, hapana kabisa. Yani kwa nini uingie kwenye kazi za hatari binti yangu? Hapana bwana. Basi baba akawa anaongea na binti yake design hiyo.
可 以请，
Akamwambia lakini baba, mimi nataka nimuombe Jiangsu atakuwa ananitrain.
要是没有
Si unajua tena baba. Sasa wakiwa wamekaa pale, binti anakapenda kajibu kale, anakaita Jimmy.
大
Sasa tazama. Akasema alafu nikianza kujua kuogelea nitamshawishi yule mermaid, wanamuita yule nguva, ajue kwamba na mimi namjulia kwamba binti alitaka kujua kuoga ili kuogelea ili kusudi awe anazamaga huko kwenda kumtafuta yule nguva.
在就我都跟
Sasa babake anamwambia, hivi mbona unaongea vitu vya ajabu namna hiyo? Hapana baba, mimi nakwambia kuna uwezekano kabisa, yani nakwambia nimemuona tena ni samaki akiniokoa, kila anaponiokoa anakuwa na miguu ya binadamu.
有伤害，人类是
Basi baba yake akawa anamsikiliza. Sasa baba anashangaa, wewe unamenishika tena.
差劲救生，
Anamwambia baba, ndio hivyo, nataka kuingia katika hiyo timu.
几秒，吉米，
Sasa itakuwaje baba? Ah, mimi naondoka baba, kwa heri. Basi akawa ameondoka zake design hiyo. Basi ara masiara mtu na baba yake namna hiyo. Basi wakati huu captain akiwa anasubiria subiria nani mwingine amebakia, binti akapeleka CV yake.
强哥哥，出生的
Jiangsu, ninakuomba kama inawezekana na mimi unifundishe Jiangsu tafadhali nakuomba jamani, nimeleta CV yangu, naomba unisaidie.
追上大家，
Nitajitahidi sana kwa bidii na juhudi zote jamani. Nakuomba na mimi nataka kuwa mlinzi, nitakuwa nalinda huku na mimi.
我从
Naomba basi nitakuwa naenda kule najitahidi najifunza. Naomba basi nitajaribu jamani.
是这份工，
Lakini hii kazi ni hatari sana unajua eh?
他是不会同。
Shen, hautaweza hii kazi. Hapana, hapana, nitaweza, nitaweza. Hata baba yangu nakwambia nishamwambia kila kitu yani.
希望 是你，
Nakuomba basi hata kama ikiwezekana na utakuwa unanifundisha jamani. Nakuomba Jiangsu. Kuna watu wanaomba bwana.
是吧？
Nakuomba tafadhali, nitajitahidi, nitajitahidi. Naomba basi tafadhali, please, please. Basi jamaa akatafakari, akamwambia basi haina shida.
成员证。
Basi sawa. Mimi nishachukua cheti chako hapa. Basi sawa, anza jitahidi, jiandae kwa ajili ya mazoezi eh. Binti akasema sawa, nashukuru sana. Asante captain. Haya, hivyo ndivyo ambavyo siku ikawa imeanza. Basi ni siku ambayo lazima lifanyike jaribio ama basi tunaweza kusema interview ambayo inatakiwa iweze kuthibitisha ikiwa kweli una uwezo wa kuwa captain, I mean, mlinzi au unaweza kuwekwa katika wale wanaopiga patrol ama beach boy, ili kusudi basi uweze kusaidia watu ambao wangeweza kupata shida yoyote, ama basi uwe tu mlinzi katika maeneo haya ambayo ni ya ufukweni ufukweni mo.
考核还有 更加首先，
Basi anasema leo tutaanza mazoezi, mtazama katika maji kwa dakika 20, na hii ndo kipengele chetu cha kwanza. Basi ikawa ndo wametangaza mashindano ya kwanza, wanaingia wawili wawili kama ambavyo unaweza kushuhudia. Basi wanaingia kwenye maji namna hiyo, wanakwenda sasa kufanya mazoezi. Na hii ilikuwa ni katika tu kupima kweli unajua kuogelea. Kwa hiyo wanaanzia kwanza kwenye swimming pool kawaida, eh? Huwezi kwenda kumjaribu mtu baharini huko, mara amezama huko itakuwaje? Mbona huyu jamaa lakini anajua sana bosi.
他叫曾经是国家
Huyu jamaa anaitwa Ansida. Huyu jamaa alikuwaga ni mtu ambaye anahusika kwenye timu ya taifa.
西达。
Ansida? Sasa huyu jamaa alipokuwa anamuuliza uliza kwamba huyu jamaa ni nani, mbona anaogelea kwa spidi kali namna hiyo? Akamwambia huyu anaitwa Ansida. Inaonekana kwamba huyu mtu ana uzoefu wa juu, eh? Yaani alikuwa katika timu ya taifa kabisa. Inakuwaje hapa? Basi wakati binti anajiuliza uliza pale, unaweza kuona basi jamaa alikuwa shamaliza mwendo saa nyingi kabisa. Mabibi na mabwana, tazama chini utaona nambari ya WhatsApp hapo, itumie.
既然
Baba mtu anajiambia tu, nitafanya vyovyote nitakavyoweza nimsaidie binti yangu.
反正有家，我相信呢就应该没。
Najua kama anajitahidi na anapenda anachosema anataka kufanya, lakini sasa sina uhakika kama ataweza kufanya hicho kitu. Baba akawa amejipanga. Kulikuwa kuna viroba ambavyo ni vya mchanga, vilikuwa vimeandaliwa kabisa mapema kwa ajili ya mambo ya mazoezi, na kila mtu alitakiwa baadaye basi pengine kama kwa maelekezo ya kapteni huenda basi watavibeba.
二呢。
Sasa tunaenda raundi ya pili. Vijana wawili walikuwa wanaambiana wao kwa wao, haya jamani, kundi la pili.
第二波就位。
Basi kapteni baada ya kutangaza, kila mtu akasogea sasa. Yuko tayari kabisa kila mtu kwa ajili ya kufanya kinachotakiwa. Sasa lakini kwa nini unajichanganya kwenye mambo magumu namna hii? Sasa yule kijana yuko pale akiwa naye anamtazama mrembo yule binti, huku naye ana la kwake moyoni. Anasema hapa lazima nitajipambania mpaka ikiwezekana. Yaani liwalo na liwe, lakini nitapambana mpaka mwisho. Basi binti akawa amejiandaa, ni zamu ya binti, na upande wa pili basi kuna kijana mwingine. Basi akavaa kofia yake vizuri kabisa, akiwa amejiandaa. Sasa kapteni anasema uko tayari? Kaa tayari. Basi binti akawa tayari, yuko standby. Basi filimbi imepigwa, sasa ni muda wa kuogelea. Upande wa pili ni binti, upande huu ni binti. Tazama binti sasa akaanza kuonesha uwezo wake. Basi kijana anamwambia tazama ile mwanangu. Manake hawakuwahi kuona mashindano ya namna hii, mabinti wakioneshiana umwamba, nani ambaye atakuwa na kasi kuliko mwenzie. Basi hapa ikawa kazi ni moja tu. Binti taratibu akaanza kufanya juhudi ili kusudi aweze kutoka mshindi katika majaribio ya kwanza. Basi binti akamaliza wa kwanza katika ile raundi ambayo ilikuwa ni katika kundi lao la pili. Basi alifurahi sana kuona kwamba amefanikiwa kufanya kinachotakiwa. Tazama basi hapa kapteni alikuja maalum kabisa akiwa na tangazo.
我现在宣布 淘汰名单。
Anasema jamani, sasa ni muda wa kutangaza nani atakwenda nyumbani, nani atasalia. Uhao, Ling Ling, Yung Miao. Basi nyinyi mtakwenda nyumbani. Hao sasa ndo walioenguliwa katika raundi ya kwanza na ya pili.
只要再通过体能测验。
Basi binti anajiambia sasa nitajitahidi kama nimepita kwenye raundi hii, aisee, nitajitahidi sana kuhakikisha kwamba nasalia. Basi vijana walipelekwa upande wa pili ambapo sasa kulikuwa ni ufukweni mwa bahari. Oya, mwanangu wewe ndo unaitwa Ansida. Hivi mwanangu wewe kweli una huruma kweli wewe? Yaani umekuja huku kutunyang'anya ajira zetu, eti wewe umetoka timu ya taifa huko unakuja kushindana na sisi.
注测验，
Puuzi kabisa wewe. Sasa huyu mwamba wala hajawahi hata kuwa timu ya taifa wala nini. Lakini mimi na wasiwasi tu, huwezi jua labda pengine huyu mwamba na yule ambaye anaonekanaga baharini usiku.
放三分钟。
Unajua siku hizi bana mambo mengi eh? Huwezi jua. Mchana mtu anakuwa binadamu, usiku anakuwa kiumbe kingine. Basi binti akiwa anatafuta tafuta, baba anamwambia chukua hiyo, chukua hiyo. Sasa kijanja ile, anamwambia Baba alikuwa amempangia mwanae kiroba ambacho hakikuwa kizito design hiyo, akiwa anajua kabisa kwamba mwanae basi akikichukua hicho kuna uwezekano kitakuwa chepesi sana kwake kukimbia. Baba huyu bwana basi kapigwa filimbi tayari kwa ajili ya kuanza mbio. Naambiwa akimbie raundi 10 alafu warudi pale. Sasa itaonekana basi atakayekuwa amemaliza mapema kuliko mwingine. Hii yote ni katika kuhakikisha basi vijana wote wako fiti. Kama hujawahi kuogelea basi nataka nikwambie, kuogelea pia kunahitaji nguvu sana za mikono. Kumbuka maji ni mengi kuliko mikono, ambavyo jinsi ambavyo inakuwa mikono huwa ni membamba. Kwa hiyo unatakiwa kuyasukuma maji muda wote ili wewe uweze kwenda mbele. Sasa binadamu hana kingine zaidi ya kufanya mazoezi ili awe fiti. Basi baada ya kuona kwamba binti amemaliza, baba akakimbia. Hey, utakuwa umechoka sana binti yangu. Ngoja nikusaidie. Basi kijana huyu alikuwa na wasiwasi.
Akasema hebu subirini kwanza. Basi alikwenda moja kwa moja mpaka kwenye kiroba kile. Kufungua namna hii ni majani tu. Captain, mbona ni majani?
包啊！检测也能
Huyu mjinga ametudanganya huyu. Hajabeba kiroba cha mchanga huyu.
不知 道里面。
Ah jamani, mimi sikujua chochote ambacho kiko ndani. Mimi nimekuja nikakuta viroba vyote vinafanana. Sasa mwenzake akamuonesha, angalia kuna viroba vingine kuna nini. Kutoa namna hii ni mchanga. Basi ikabidi waende kumchongea kwa kapteni.
一样，
Mimi nafikiri huyu bwana hatufai.
这跟我
Ah, lakini bwana huyu mwanangu mimi hajafanya chochote. Baba anatetea. Mimi ndo nilibadilisha kiroba chake cha mchanga.
调换
Tena nimekibadilisha kwa siri. Hata mwanangu hajui chochote. Na nataka niwaambie, mimi naomba radhi kwa ajili ya hayo yaliyojitokeza. Ah, baba.
一样，一样，
Ah, kwa hiyo kumbe baba yake anamsaidia. Ah, jamani hapana ise, hapana ise, baba yake anamsaidia.
为了
Basi unaambiwa kila mtu anashadadia. Basi kapteni ilikuwa ni kazi yake kutoa hukumu.
一，
Kapteni akasema hapana, itabidi uache, itabidi utoke.
我想做，
Ah, lakini jamani kapteni, mimi nitajitahidi.
都是他的
Hapana. Kwa hiyo kapteni pia, ya ise, hapana, haiwezekani. Kwa hiyo kumbe kapteni pia anambeba.
问题。
Kapteni anambeba. Ah, kapteni hapana bwana, unambeba. Basi mzee akasema, mwanangu, usiwasikilize wapumbavu.
听这些人，
Hao ni wapuuzi tu.
不要参加。
Hata usifanye chochote. Tuondoke. Mtoto akasema hapana. Binti mtoto akakataa kabisa.
大不了
Mimi nitarudia kukimbia tena. Kapteni akamshangaa. Jingzu, tafadhali hesabu sekunde. Basi unaambiwa akabeba kiroba cha mchanga sasa.
小心！
Ah, Mukshin. Basi baba anamuita mwanae, anamuhurumia kinoma. Kumbuka alishakimbia trip raundi 10 za mwanzo. Sasa analazimika kurudia upya kukimbia tena. Sasa amebeba kiroba cha mchanga. Swali ni moja tu. Je, atafanikiwa au itakuwa namna gani? Maana yake wewe unaweza kuelewa kwamba si rahisi kuweza kushinda katika jambo kama hili ikiwa tayari alikushachoka. Sasa tuone itakuwa namna gani. Inaitwa Sweet Kiss. I say tamu kwelikweli. Wakati unaitazama hii, nataka nikwambie, acha kuuliza kuhusiana na sijui mbona sijaona ikipostiwa season sijui namna gani. Mimi nataka tu nikwambie kwamba mara kwa mara huwa natangaza season zangu kwa njia hii kama ambavyo unaiona katika screen hapo. Jitahidi basi unapoona nimekutangazia nikisema jamani, mkitaka kuipata hii mnaipata kwenye WhatsApp moja kwa moja. Maana yake ni kwamba ukija kwenye WhatsApp inabidi wewe unaniuliza tu, bana, DJ Mike, nitapata The Third Marriage? Basi na mimi nakwambia ndio. Unahitaji episode ngapi? Tunazungumza namna hiyo, basi unajipatia kile ambacho unakihitaji. Lakini usitegemee kwamba nitakupostia either labda kwenye YouTube, kwa sababu hizi ni season mpya kabisa za mwaka 2024. Kwa hivyo ni ngumu sana mimi kuposti kwenye YouTube kwa sababu bado mpya mpya jamani, Hata wenyewe wakiiona huko wasema, jamaa huyu mbona mapema namna hii anatupostia kwenye YouTube, na sisi tufanye biashara gani sasa? Kwa hiyo wakati huu jamani, ndugu zangu, mapema hii, jitahidi vyovyote unavyoweza, vyovyote vile itakavyokuwa. Ukihitaji season mpya ambayo nimeitangaza, jitahidi kuhakikisha unapokuja kuna WhatsApp unaniuliza jina la season kama ambavyo nimeionyesha huku katika YouTube. Basi huku nitakuwa nakutangazia tu. Wewe ukija kule moja kwa moja kwa WhatsApp, basi unaniulizia tu kwa kutamka jina. Binti tunaambiwa alipambana bwana mpaka akafanikiwa. Sasa kila mtu akawa anashangaa. Hakika alionyesha juhudi ambazo hakuna mtu mwingine alitegemea kwamba binti ataweza kujitahidi kwa kiwango hiki. Basi unaambiwa binti alikuwa amechoka kweli kweli. Lakini mtazame kijana ambaye alikuwa pembeni, ambaye tumeambiwa jina lake anaitwa Anchida. Basi wote wakiwa wanamtazama. Ikawa sasa imefika time ya kutangaza mazoezi haya yamekwenda vipi, ni nani basi amepata alama za juu zaidi.
体能最高的人，西达，
Anchida akawa ameongoza. Kuna huyu mwingine anaitwa Shuliu, wakapewa hongera.
恭喜你，
Hawa basi walikuwa wamefanya vizuri katika kundi lao, na basi captain wao akamtaja mpaka na Shen Mushin.
成绩好，
Lakini bosi, mbona kama huyu alizingua huyu?
不会是走后。
Yaani inaonekana huyu basi huyu binti ana connection huyu. Oya, acha kuniongelea vibaya basi.
看到，还有
Connection ukiwa unamaanisha nini? Yaani kwamba unamaanisha mimi nimebebwa au mimi mwenyewe mbona siko vibaya katika kuogelea? Haya basi nyamazeni kimya. Basi kapteni akawa mkali kidogo.
加一名女性
Huyu atakuwa ni miongoni kati ya wanawake ambao watajiunga katika timu yetu ya uokozi.
海象，
Yeye anajua vizuri hii bahari kwa sababu amekuwa hapa muda mrefu na pia ana sifa katika CV yake, tumeona anaweza.
在又南跑完全
Kwa hivyo tumeshamaliza mambo ya kubebana, hatutaki kusikia. Basi unaambiwa captain alikuwa mkali kinoma. Sema jamani, ninawashukuru wote kwa kuja siku ya leo.
今天来参加，
Basi wote wakawa wameagwa design hiyo, na binti unaweza kuona akawa amefanikiwa kama ambavyo alikuwa amekusudia. Hapa kuna somo moja ambalo wewe unalipata mtazamaji, kwamba basi katika maisha usikate tamaa kirahisi.
过了之后，看
Usikate tamaa tu kirahisi. Baba alitaka kuquit, alitaka kusema bana binti yangu usihangaike na watu wasikusumbue wala nini, achana nao wasepe zao. Lakini huwezi amini, binti akasema hapana, haiwezekani, mimi bado nataka kujaribu.
Nitazunguka tena raundi 10 tena. Akabeba kiroba cha mchanga. Kuna wakati alidondoka, lakini binti hakukata tamaa. Mabibi na mabwana, ndivyo tunavyoikamilisha basi episode ya pili, na hivi ndivyo ambavyo unaweza kuona nimekuwekea episode ndefu kabisa, una enjoy kabisa, na hivi ndivyo ambavyo mimi hufanya katika mambo yangu yote. Hakikisha basi nambari ya WhatsApp ambayo unaiona katika skrini yako, fanya vyovyote unavyoweza, hakikisha nambari hiyo umeisave katika simu yako. Unaandika tu pale DJ Mike, na hiyo itakurahisishia sana kujua basi wakati wowote ule ikiwezekana unahitaji kuwasiliana na mimi, basi mawasiliano yanakuwa rahisi kabisa. Lakini kumbuka pia namba hiyo itakurahisishia ikiwa basi nimeposti status. Wewe ukiwa kwenye simu yako, ukiwa unatazama tazama status za movie na nini, basi unaweza kuona pia status ambayo nitakuwa nimeposti na mambo yanakuwa rahisi namna hiyo. Lakini basi nakumbusha kwamba basi ikiwa wewe ni mtazamaji wangu nambari 1, hebu nioneshe upendo wako wa dhati. Hakikisha leo unabonyeza like, unabonyeza subscribe, lakini pia unagusa alama ya kengele pale namna hiyo. Hakikisha pia nitaona comment yako. Jamani, kucomment ndo kunanipa energy mimi na kunanipa basi sababu ya kuendelea mbele na kufanya kila kinachohitajika ili mambo yasiwe mabaya. Kwa jitahidi basi, fanya vyovyote inavyowezekana, hakikisha nitaiona comment yako, na ikiwa basi nitaiona comment yako, nitahakikisha pia nitakutaja. Nimewaona kina Salome wa Pangani anasema wow DJ, asante sana na enjoy sana, na ameweka bendera ya nchi yao. Nimemwona pia Warda Juma anasema asante sana DJ wetu. Hii nimeiona katika ile episode ya kwanza, comment zenu ambazo mlikuwa mmeniandikia. Basi na wewe andika comment katika episode hii ili nikirudi basi katika episode ya 3 nikutaje na wewe. Asante sana kwa time yako.